Tumekubaliana kama wizara ni marufuku kuanzisha migogoro mipya, tena ile ya kizembe kizembe, kwa sababu migogoro mingine ni ya uzembe wa kwetu sisi watumishi. Kwa hiyo kama wizara tumeshakubaliana ni marufuku kuanzisha mgogoro mpya. Mgogoro ambao utaanza tuone kabisa huu ni natural. Watu kunyang'anyana mipaka huko, labda wanatamani eneo la hifadhi, hii tunasema ni natural, watu wanakuwa na tamaa, wanaongezeka na nini. Lakini ile ya double allocation, ile mmekusanya hela kwa watu huko hamtaki kuwapa hati, ile ya kukusanya hela kwa watu huko hamtaki kuwapa viwanja, hiyo sisi hatuipendi, na kwa kweli sianze mipya. Tulikubaliana na Mheshimiwa mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa, tutakuja kama siku mbili hivi, tutakaa hapa Kondoa, tutatangaza wananchi wote wenye migogoro mji mzima waje tuwasikilize. Na kwenye huo mkutano tutakuwa na wewe mwenyekiti wa baraza, mengine utakuwa unayaamua pale pale madogo madogo kuwashauri. Tutakuwa na mwanasheria kutoka TLS, tutakuwa na wataalamu kutoka ofisi ya mkoa, na tutakuwa na mtaalamu kutoka ustawi wa jamii. Tutakuja hapa siku mbili tu tuwasikilize wanakondoa, kwa sababu nao wanapiga piga simu sana kule. Kwa hiyo tumeshakubaliana tutapanga siku tuje ili tuwasikilize wote, na pengine tuwe na database nzuri kabisa mpya ya watu ambao hawajawahi kuridhika, wengine na iliyotatuliwa na mengine mapya tutajua. Kwa hiyo tutakuja hapa tukae siku mbili, tutatangaza ni lini. Lakini kule Kondoa DC ni kupya, ndio kwanza tunaanza kumilikisha, tuanze vizuri kabisa, kusiwe na migogoro ile ambayo inasababishwa na sisi, ibaki tu ile ambayo ni natural, ambayo kwa kweli haiepukiki.